Shalom, shalom watu wa Mungu, popote pale ulipo na unaponisikiliza leo, nina habari njema kwa ajili yako. Ni mtu ambaye una matatizo, changamoto, labda ni mtu ambaye una changamoto ya kiafya, changamoto ya kiuchumi, changamoto ya kibiashara, changamoto ya madeni, changamoto ya ndoa, changamoto ya uchumba, changamoto yoyote kwenye maisha yako, nataka nikupe maelekezo haya yafanyie kazi. Ishara hii itakuponya, itakufungua, itakubariki, na kuanzia leo hakuna tena majanga, hakuna tena matatizo kwenye maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Kusoma kitabu kile cha Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka 17, tunaona Naaman akiwa kama jemedali wa vita chini ya mfalme, lakini pia akiwa ni jemedali wa jeshi la mfalme wa Aram, alikuwa ni mtu mkuu sana mbele ya bwana wake na aliyeheshimika sana. Lakini pia alikuwa ni mtu mwenye ukoma, mbali na kuwa shujaa. Sasa siku moja akapata taarifa kwamba Israel wanaweza kumponya, yani Mungu wa Israel anaweza kumponya. Kwa hiyo akachukua safari yake akaenda Israel. Alipoenda Israel akaenda moja kwa moja kwa mfalme. Sasa mfalme yeye alikuwa haponyi, kwa hiyo akararua mavazi yake na kulaani kile kitendo, kwa sababu yeye alisema kwamba mimi sio Mungu, inakuaje unakuja kwangu? Lakini alikuwepo nabii ambaye alikuwa ni Elisha, akamwambiaje, basi mlete mtu huyo kwangu ili wajue kwamba yupo Mungu katika Israeli. Walipomleta, Elisha akamwambia aende kwenye mto Jordan, huyo Naaman ajichovye mara 7, atatakasika na ngozi yake itarudi kama ya mtoto mchanga. Naaman aligoma kwanza, akasema kwamba inakuwaje, mbona kwetu sisi huko kuna maji masafi sana zaidi ya mto Jordan. Sasa inakuwaje, si huko ninanawa tu na huko mbona nanawa kila siku? Akataka kukataa, lakini wakamsihi wakamwambia, je, kama mtumishi angekuelekeza kitu kikubwa zaidi na kigumu, si ungefanya? Basi ikabidi atii. Alipotii akajichovya mara 7, hapo hapo ngozi yake ikatakasika kabisa na ukoma ukamwondoka, akawa mzima kabisa. Akaenda akajaribu kutoa sadaka kwa Elisha, Elisha akakataa. Elisha alipokataa akalazimisha, lakini akakataa. Lakini baadaye akasema atakuwa anamwamini Mungu pekee, Mungu wa Israeli, na ndipo atakuwa anatoa sadaka yake. Basi lakini mtumishi wa Elisha ambaye yeye alikuwa si mwaminifu, Gehazi, akaenda kupokea ile sadaka. Alipoipokea ile sadaka ya dhuluma, ukoma ukamgeukia yeye. Kwa hiyo kwenye safari yako ya maisha kuna vitu unatakiwa uvijue. Kama hapa kuna kitu kinaitwa maji kama ishara ya uponyaji, lakini kuna maelekezo ya mtumishi ambayo yalikuwa ni kujichovya kwenye mto Jordan mara 7. Dakika hii naenda kuombea maji hapa. Dakika hii utajinyunyizia mara 7, au utaweza kuyaweka kwenye beseni na ujichovye mara 7, au ujimwagie mara 7, na utatakasika. Magonjwa yote yataondoka, umaskini wote utaondoka, vikwazo vyote vitaondoka, vya kiuchumi, vya kimaisha, vya kimahusiano vitaondoka kwa jina la Yesu Kristo. Na kila chochote ambacho kimekuwa kikiharibu maisha yako, kikiharibu ujauzito wako, kikiharibu biashara yako, kikiharibu kazi yako, kikiharibu hatima yako, kitaharibiwa. Inawezekana ni mtu ambaye hujawahi kufanya biashara ikastawi, hayo maji utayamwaga kwenye biashara yako mara 7. Inawezekana ni mtu unayeharibu mimba, mimba haikai, utakunywa hayo maji mara 7. Inawezekana ni mtu mwenye magonjwa ya ngozi, au inawezekana ni mtu ambaye una matatizo ya kiafya au na madeni yaliyopitiliza, utanawa mikono yako mara 7. Au inawezekana ni mtu ambaye uliwahi kuchotwa nyayo zako, utajimwagia kwenye miguu yako mara 7 kwa jina la Yesu Kristo. Nataka nikwambie, inawezekana ni mtu ambaye umeanza kupata mtindio wa ubongo au una changamoto za kiakili, chukua hayo maji, jinyunyizie kichwani mara 7, sema nimetakasika kabisa na sasa nimepona kabisa. Naombea hayo maji, yaamshe kama unayo hapo kwa imani na kwa jina la Yesu Kristo. Baba Mungu mwaminifu na Mungu mkuu, Bwana wangu Yesu Kristo, mimi mtumwa wako na kuamini kwamba siku zote unanisikia na sasa unanisikia, ila nayaombea haya maji ili mtu huyu ajue kwamba mimi ni mtumwa wako na umenituma kwa jina lako ili niwasaidie watoto wako. Maji haya sasa yageuke ni maji yale yale ya mto Jordan ambayo yaliweza kumtakasa Naamani ukoma, yageuke ni maji ya uzima ambayo ulisema mtu akinywa kwenye maji yako hataona kiu tena. Maji haya yawe ni maji ya ile birika la Siloamu yaliyoweza kumfungua kipofu akaona dakika hiyo. Maji haya yawe ni maji yale ambayo hakika malaika walikuwa wakiyatibua, na hakika kila aliyeweza kusimama au aliyeweza kutumbukia kwenye hayo maji alipona ugonjwa wake wote. Na sasa maji, pokea baraka, pokea nguvu ya Mungu, pokea damu ya Yesu, pokea Roho Mtakatifu, pokea jeshi lote la malaika, malaika wa uponyaji, wa ufungulivu, wa baraka na mafanikio. Kuanzia leo kwa jina la Yesu, maji umetakasika, maji umebarikiwa, maji umebeba upako. Kwa jina la Yesu Kristo utatakasa, utabariki, utafungua, utainua, utainua watu, utaponya watu wote. Na kuanzia leo uponyaji umeshatangazwa. Maji, pokea baraka. Maji sio maji ya kawaida, bali umebeba nguvu za Mungu. Utenda miujiza, ishara, maajabu, uponyaji, kibali na mamlaka ya kimungu. Giza lote imeanguka na nuru imeangaza. Pokea baraka, pokea baraka, pokea damu ya Yesu Kristo, wewe maji, katika jina la Yesu. Maji hayo yatumie kujinyunyizia mara 7 kwa imani na kwa jina la Yesu, kama neno lilivyosema kutoka kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka 17. Lakini pia kama kitabu kile cha Yohana 9:1 mpaka 17. Mungu amekubariki, Mungu atakufanikisha, Mungu amekuponya. Na hayo maji kunywa, mwagia kwenye biashara yako, kwenye kazi yako, mwagia kwenye kila mahali ambako unahisi kuna mapooza, lakini pia tumia kwenye kuoga, na kwa imani umepona, magonjwa yako yamepona, giza limeanguka, madeni yameanguka, roho chafu zimeanguka, kuzaa mapooza kumeanguka, utastawi kuliko wote waliokutangulia, na nyota yako imeng'ara usiku na mchana. Pokea baraka, pokea neema, pokea kustawi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.